Amesahau 2025 mwaka wangu wa kuinuka kama nani? Kama Mwokozi. Nasema tena 2025,
Mwaka wangu wa kuinuka kama Mwokozi.
2025,
Mwaka wangu wa kuinuka kama Mwokozi.
Tunarudia tena 2025.
Mwaka wangu wa kuinuka kama Mwokozi.
Okay, sasa tuna mwaka wetu huu wa kuinuka kama Waokozi, na Mungu akitupa neema tutasoma na kujifunza somo hili la nini maana ya waokozi wanafanya vitu gani. Ila leo hii katika ibada hii ya kumshukuru Mungu, ningetamani focus yetu kubwa kwa kumshukuru Mungu siku ya leo tuweze kuwa na somo hili nasema nguvu ya rehema. Nguvu ya rehema. Nguvu ya rehema, sio neema, rehema. Nguvu ya rehema. Nikusikia unasema kwa sauti yako, nikusikia tena kwa sauti, sijakusikia bado, kwa sauti. Nguvu ya rehema. Somo letu ni nguvu ya rehema. Natamani tuone namna ambavyo rehema za Mungu zinaweza zikamuinua mtu kama Mwokozi. Nikusomea kitabu cha Nehemia sura ya 9 mstari wa 27 ambayo utakuwa ni anchor scripture. Nehemia sura ya 9 mstari wa 27. Naomba uende pamoja na mimi Nehemia sura ya 9 mstari wa 27. Nehemia sura ya 9 mstari wa 27, tusome kwa sauti pamoja, anasemaje? Nimefika bado. Nehemia 9:27. Anasemaje kwa sauti? Kwa sababu hiyo ukawatia katika mikono ya adui zao, kwa sauti, waliowasumbua, na wakati wa shida yao walipokulilia uliwasikia kutoka mbinguni. Endelea hapo kwa sauti kubwa hapo mwishoni. Na kwa wingi wa rehema zako ukawapa waokozi waliowaokoa katika mikono ya adui zao. Naomba turudie hapo mwishoni kwa sauti kubwa, anasemaje? Na kwa wingi wa rehema zako ukawapa waokozi waliowaokoa. The power of mercy. The power of mercy. Nehemia 9:27 inatuonyesha kwamba kama waokozi kwenye elimu, kwenye siasa, kwenye huduma, kwenye biashara, kote kule ambapo Mungu amekuweka, moja ya kitu ambacho ni muhimu sana ni rehema. Naomba tusome tena hiyo Nehemia 9:27c pale mwisho pale. Tusome kwa sauti, anasemaje? Na kwa wingi wa rehema zako ukawapa waokozi waliowaokoa katika mikono ya adui zao. Nami naona Mungu akikupa wingi wa rehema zake kwa jina la Yesu. Nasema hivi, Mungu akupe wingi wa rehema zake kwa jina la Yesu. Malengo ya somo, jambo la kwanza tutajifunza nini maana ya rehema. Jambo la kwanza tutajifunza nini maana ya rehema. Nini maana ya rehema? Jambo la pili tutaangalia wahusika wa rehema za Mungu. Wahusika wakuu watatu wa rehema za Mungu. Jambo la tatu tutaangalia nini rehema za Mungu zinaweza kufanya kwenye maisha ya mtu. Nini rehema za Mungu zinaweza zikafanya kwenye maisha ya mtu. Na jambo la mwisho, namna ya kupokea rehema za Mungu kila siku. Malengo ya somo, jambo la kwanza, nini maana ya rehema? Jambo la pili, wahusika wakuu watatu wa rehema za Mungu. Jambo la tatu, nini rehema za Mungu zinaweza kufanya kwenye maisha ya mtu. Na jambo la mwisho, namna ya kuzipokea rehema za Mungu kila siku. Namna ya kuzipokea rehema za Mungu kila siku. Hebu nisaidie kuelezea kijana wa miaka 25 wakati anatafuta masters yake, Mungu anamchagua kuwa mchungaji. Ni kweli kuna wachungaji wengi, lakini kwa huyu ni tofauti. Nisaidie kueleza namna ambavyo kanisa moja la wasomi lipo Gongo la Mboto lina washirika wengi ni vijana, ni watu ambao kwa asilimia kubwa yamkini wanamtegemea baba au mama au wengine wanapokea bure. Lakini katikati ya hawa vijana Mungu anawajalia neema, Wananunua vyombo, wananunua mixer ya 7,500, wananunua spika ya 680,000. Hebu nisaidie kueleza hilo jambo. Nisaidie kueleza mtu ambaye kwa umri wake ni miaka 35, lakini matokeo alionayo hayalingani na umri alionao. Miaka 8 iliyopita alianzisha kanisa chini ya mti, ila leo hii Tanzania nzima tunamsikiliza huyo mtu. Anaitwa Bishop Jason Mpulile. Nisaidie kueleza hili jambo. Kuna mambo ambayo kwenye maisha yako yanaweza kutokea ukakosa maelezo ya kuelezea, ukakosa namna ya kusema kwamba nilifanya hivi, lakini jibu pekee la kukusaidia kujua ilitokeaje ni hichi ambacho tunaenda kujifunza siku ya leo. Unanielewa mtu mzuri wa Mungu? Unanielewa? Mwaka jana tarehe 23 mwezi wa 10 nikiwa nimetoka makao makuu Kinzudi, tulikuwa na bodaboda mimi pamoja na mchungaji wangu Pastor Yodi Mwakatage. Tukiwa kwenye bodaboda akawa anakimbia kama ambavyo bodaboda huwa anafanya siku zote. Ghafla katokea mtu mbele yetu, tukamgonga na bodaboda yetu. Tulivyomgonga kwa dakika kama 3 hivi sikuelewa nini kilichokuwa kikiendelea, yaani sikuelewa nini kilichoendelea mpaka pale ambapo nilisikia sauti ya mchungaji ananiambia hivi, unaendeleaje? Kwenye hiyo ajali kali ambayo kuna bodaboda wengine wakipata ajali kama ile huwa wanakatwa miguu. Kuna bodaboda wengine wakipata ajali kama ile huwa wanavunjika kichwa, ufuvu, afu kapata ajali ambayo haiwezi kabisa kapona, sio hivyo? Lakini huyo mtu ambaye alipata hiyo hiyo ajali leo hii amesimama mbele zako akiwa mzima mkamilifu, tokea kwenye utosi hadi kwenye unyayo. Nisaidie kueleza, mimi sioni maelezo ya kueleza hili jambo. Au unasema mchungaji, unaelezea mambo ya kwako tu. Hebu nisaidie kueleza kwenye Biblia mtu aliyekuwa kahaba, lakini kitabu cha Mathayo sura ya kwanza kwenye moja ya uzao wa Yesu anaonekana Rahabu aliyekuwa kahaba. Nisaidie kueleza. Labda unaona labda huyo labda alikuwa ni mtu fulani. Hebu nisaidie kueleza mtu ambaye baba yake alikuwa ni fundi seremala, lakini yeye alikuwa ni mwokozi wa ulimwengu. Biblia inasema hivi, ni neno jema lawezaje kutoka Nazareti? Lakini neno jema linatoka kupitia Nazareti, kupitia mtu mmoja anaitwa Yesu Kristo. Nisaidie kueleza hili jambo. Mtu mmoja anaitwa Gideoni akijiangalia mwenyewe na familia yake anasema hivi, mimi familia yangu ni maskini na jamaa yangu ndo ni ya chini kabisa katikati ya ukoo mzima. Lakini Mungu anamwendea huyu mtu ambaye ametoka kwenye familia maskini, anamchagua akaokoe watu wake Israeli. Nisaidie kueleza hili jambo. Kuna mambo ambayo ukisema kwamba uyaelezee utakosa maelezo, lakini namna ya kuelezea ni kupitia hiki ambacho tunajifunza siku ya leo. Mtumishi mmoja wa Mungu anaitwa Apostle Joshua Seleman akasema kwamba ukichukua moja jumlisha moja ni ngapi? Naomba niambie kanisa, moja jumlisha moja ni ngapi? Lakini moja jumlisha moja ni mbili, hiyo ni hesabu za wana mahesabu. Lakini kwa Mungu moja jumlisha moja ni jibu analolijua Mungu peke yake. Hilo jibu la Mungu ndio limejificha ndani ya ambacho nimekufundisha, inaitwa rehema za Mungu. Nisaidie kuelewa, mikate mitano na samaki wawili wanawalisha watu 5,000. Hiyo hesabu nimeshaiona wapi? Mwanauchumi akiangalia hiyo anaitwa Filipo akamwambia, Bwana, kwani hivi mikate hivi na visamaki hivi ni vitu gani kwa watu hao wote? Lakini Mungu anaweza kutokeza msaada, watu 5,000 wakala na kusaza, wakakusanya vikapu 12. Nisaidie kueleza haya mambo. Watu wa Mungu, kwenye maisha yako ukiona kila kitu unachokifanya una maelezo yake, ujue Mungu hayupo hapo. Hujanisikia vizuri. Kwenye maisha yako ukiona kila kitu unachokifanya una maelezo ya kukipatia, ujue Mungu hajahusika hapo. Kuna baadhi ya mambo ambayo unaweza kabisa ukawa umefuata kanuni, umefuata sheria, umefanya bidii zako zote, lakini haujapata matokeo fulani. Sasa nasaidia mtu mmoja kuelewa kwamba kuna baadhi ya mambo kwenye maisha ambayo ukielewa hichi nilichokufundisha utapata urahisi wa maisha yako sana sana sana. Na mimi naona kabisa kwamba siku ya leo mtu huyo ambaye atapata hizo rehema za Mungu ni wewe kwa jina la Yesu.
Na kuombea tunapoenda kwenye ibada hii kuelewa somo hili ya kwamba Mungu azitokeze rehema zake kwenye maisha yako kwa jina la Yesu. Rehema zako ambazo Mungu, watu wakikuangalia watasema hivi, huyu imekuwaje kuwaje hivi? Imekuwaje kuwaje hivi? Jambo la kwanza, nini maana ya rehema? Nini maana ya rehema? Nisaidie kwenye Biblia yako kitabu cha Warumi sura ya 9 mstari wa 15 hadi wa 16. Warumi sura ya 9 mstari wa 15 hadi wa 16. Naomba tuende kwenye Biblia haraka haraka sababu na maandiko mengi na vitu vingi vya kusoma leo tujifunze. Kwa hiyo naomba tuwe pamoja haraka haraka. Warumi 9:15 anasemaje? Soma sauti, anasemaje? Maana amwambia Musa, nitamrehemu yeye nimrehemuye, nitamhurumia yeye nimhurumie. Basi kama ni hivyo, si katika uwezo wa yule atakaye wala wa yule apigaye mbio, bali wa yule arehemuye, yaani Mungu. Naomba turejee mstari wa 16 kwa sauti kubwa, anasemaje? Sijakusikia mshiriki wangu kwa sauti. Sijasikia sauti kwa sauti.
Basi kama ni
Si katika uwezo wa yule atakaye wala wa yule apigaye mbio, bali wa yule arehemuye, yaani Mungu. Kuna mambo ambayo unaweza kabisa ukawa unayataka, unaweza kabisa ukawa unapiga mbio kuyaelekea, lakini Biblia inasema kwamba sio katika uwezo wa yule atakaye, wa yule apigaye mbio, lakini bali wa yule afanyaye arehemuye. Kwa hiyo anasema nitamwambia, maana amwambia Musa, nitamrehemu yeye nimrehemuye. Rehema kwenye Biblia kuna baadhi ya maneno ambayo yanakuwa yanaenda neno la rehema. Kuna sehemu rehema imeandikwa kama fadhili, kuna sehemu